السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، معاشر الأحبة، يقول المولى جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waumini, watu ambao wamesifika na sifa ya imani, anawapa amri, anasema udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala utajo uliokuwa mwingi, dhikri ambazo ni nyingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mfanyeni Allah subhanahu wa ta'ala tasbih kwa kumtakasa yeye Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, kwa maana mfanye adhkar za aina mbalimbali na dua za aina mbalimbali, hali ya kuwa mnamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala tasbih na kumtakasa na kila mapungufu na kila dosari. Adhkar, ayuha alahibba, ni jambo ambalo mwanadamu anatakiwa hasa hasa Muislamu kudumu nalo katika maisha yake ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hizi adhkar alizipambanua kwa namna mbalimbali. Kuna adhkari ambazo zinafungamana na wakati wa asubuhi ambazo zinaitwa adhkaru sabah, na kuna adhkari ambazo zinafungamana wakati wa jioni ambazo ni adhkaru almasaa, kama ilivyokuja katika hii aya, wasabbihuhu bukratan wa asila, mfanyeni Allah subhanahu wa ta'ala tasbih na adhkar asubuhi na jioni. Lakini si hivyo tu, kuna zile adhkari za swala ambazo mwanadamu anazifanya katika swala, nazo kila mmoja anatakiwa azifanye katika ile namna ambayo amefundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kuna adhkari mutlaka ambazo hazina wakati maalum. Mtu wakati wowote anaweza kuleta istighfar, anaweza akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anaweza akasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Hizi zote ni aina miongoni mwa aina za adhkari ambazo kila mmoja anatakiwa azilete mara kwa mara katika kila maeneo, isipokuwa yale maeneo ambayo haifai kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile chooni. Lakini katika hali ya kuleta adhkar katika maeneo yoyote na katika hali zozote na nyakati zozote, anatakiwa Muislamu katika hizo adhkar ajiepushe na kuleta adhkari ambazo hazijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala hazijathibiti katika Qur'an. Kwa mfano mathalan, katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mtu mathalan akawa anamtaja Allah kwa kumuita huu, huu sio jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dhikri miongoni mwa adhkari ambazo wamezizusha masufi asufia.
Pale ambapo huwa wanaona kwamba kama walivyotaja wao wale maulama wa sufia kwamba yani kuna wale watu wa kawaida, yani awamu nnas au awamu almuslimin, wakazigawa zile adhkari za awamu almuslimin kwamba awamu almuslimin wanasema kwamba la ilaha illa Allah, wale khawasul muslimin, yani katika wao watasema illa Allah, yani kwa maana wale awam wao wanasema kwamba la ilaha illa Allah, wale khawas wanasema illa Allah illa Allah, na wale khasatul khasa wale wanakuwa wanasema Allah Allah Allah, na wale ambao khasatun khasatun khasa, yani kwa maana wale ambao yani wanahususia hali ya juu, hao wanasema ha, wanasema au wanasema hu au wanasema ha. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa haya yote haya hayajathibiti katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdal ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mitume na manabii walikuwa wanaisema yote kwa kamili, hawakuwa wanasema kwamba ha, kwamba Allah wanamuita ha au wanamuita hu. Kwa hii yani hii kumuita Allah hu au ha, hii ni dhikri ambayo wameizusha masufi, wala haipo katika Qur'an na wala haipo katika sunna. Kwa hiyo ukiwa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, unataka useme maneno mazuri, yaseme kama walivyoyasema manabii na mitume, kama alivyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, useme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na katika baadhi ya riwaya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unaisema kwa ukamilifu. Kwa hapo utakuwa umepatia sunna na umefanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika masiku haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni masiku ambayo ni bora, ni katika misimu ya kheri ya kupata thawabu nyingi, ambayo watu tunatakiwa tukithirishe kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kusema alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, au Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa sababu Mtume sallam amesema katika masiku haya akasema, akthiru fihinna min at-tahlili wat-tahmidi wat-tasbih, kithirisheni katika haya masiku kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kusema tahmid, kuleta takbir. Haya ndiyo maneno yaliyokuwa mazuri ambayo mtu anatakiwa ayakithirishe kuyasema katika masiku kama haya, akiwa amejiweka mbali na mambo ambayo ni ya uzushi na akiwa katika hali ya kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khaira.